Ezra TV.
Hello mtazamaji wa Ezra TV, ikiwa leo ni tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2023. Karibu katika Kumi za Siku ambazo tutakuangazia taarifa mbalimbali zilizotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Rauhia Hamisi. Karibu tuzihesabu kumi za siku. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amezindua hospitali ya rufaa ya kanda ya Kusini Mtwara ambayo itahudumia wagonjwa wa rufaa kutoka mikoa ya Mtwara, Lindi, Ruvuma na nchi jirani kama Msumbiji, Zambia, Malawi na visiwa vya Komoro. Hospitali hiyo yenye sakafu tano, ujenzi wake umegharimu takriban bilioni 15 hadi kukamilika na inakadiriwa kutoa huduma kwa wagonjwa 800 hadi 1000 na kuwa na vitanda 1000 vya kulaza wagonjwa. Huduma zitakazotolewa hospitalini hapo ni pamoja na upasuaji wa jumla, tiba, matibabu ya moyo, matibabu ya watoto, tiba ya uzazi na via vya uzazi. Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale wa Zanzibar, Simai Mohamed, amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kushirikiana na UNESCO kuendeleza na kulinda Mji Mkongwe ili uendelee kubaki sehemu ya urithi wa dunia. Waziri Simai amesema hayo leo wakati akiwasilisha msimamo wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkutano wa 45 wa Kamati ya Urithi wa Dunia unaoendelea Riyadh nchini Saudi Arabia. Katika habari nyingine, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Jamhuri ya Cuba zimesaini hati ya makubaliano ya kushirikiana kupitia elimu ya juu, kubadilishana wakufunzi na wanafunzi na kufundisha lugha ya Kiswahili nchini Cuba na kutengeneza kamusi ya Kiswahili na Kihispaniola. Makubaliano hayo yamesainiwa wakati wa hafla ya uzinduzi wa ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Cuba iliyofanyika jijini Havana na kushuhudiwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Cuba Salvador Valdez Mesa. Makubaliano hayo yamesainiwa na Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Stephen Byabato kwa niaba ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Waziri wa Elimu ya Juu wa Cuba Dr. Walter Garcia. Tanzania imekaribisha Jamhuri ya Korea Kusini kuwekeza katika sekta mbalimbali ikiwemo nishati na kilimo nchini ili iweze kufikia lengo la kuwa na maendeleo endelevu. Wito huo umetolewa na Balozi wa Tanzania Jamhuri ya Korea Kusini Togolani Mavura alipokuwa akitoa wasilisho kuhusu fursa zinazopatikana Tanzania wakati wa vikao vya mkutano wa 7 wa ushirikiano wa kiuchumi kati ya Korea Kusini na nchi za Afrika mjini Busan, Korea Kusini. Ni nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari vya Washington, Rais wa Urusi Volodymyr Zelensky anatarajiwa kuzuru Marekani wiki ijayo. Ziara yake inakuja wakati bunge la Marekani likijadili msaada mpya kwa Ukraine wenye thamani ya dola bilioni 21 na wiki moja baada ya waziri wa mambo ya nje Antony Blinken kutangaza msaada wa dola bilioni 1. Nchi ya Morocco imetangaza kuzindua mpango wa ujenzi mpya wa nyumba za makazi takriban 50,000 zilizoharibiwa na tetemeko la ardhi la wiki iliyopita. Tetemeko hilo lenye ukubwa wa 6.8 lililotokea nchini Morocco limewaua watu karibu 3,000 na kuwajeruhi zaidi ya 5,000 kusini mwa mji wa utalii wa Marrakesh. Ni nchini Libya, vikosi vya dharura vinaendelea na zoezi la kuwatafuta maelfu ya watu ambao bado hawajapatikana kutokana na mafuriko makubwa yaliyoikumba mji wa bandari wa Derna katika nchi hiyo. Wakati juhudi hizo zikiendelea, shirika la Hilali Nyekundu la Libya limesema idadi ya vifo katika mji huo imeongezeka na kufikia watu 11,300. Ambapo katibu mkuu wa shirika hilo Maria Eldrese amelieleza shirika la habari la The Associated Press kwa njia ya simu kwamba watu zaidi ya 10,000 hawajulikani walipo katika mji huo wa pwani ya Mediterranean. Uingereza, Ufaransa na Ujerumani zimetangaza kuendelea kuiwekea Iran vikwazo katika jaribio la kuizuia nchi hiyo kuiuzia Urusi ndege zisizo na rubani na makombora. Mnamo mwaka 2015 Iran ilikubali makubaliano ya nyuklia na nchi ya masharti. Chini ya masharti, vikwazo vingine vinapaswa kuondolewa mwezi ujao, lakini mataifa ya Ulaya yanaamini Iran ilikiuka makubaliano hayo kwa kurutubisha na kuhifadhi madini ya uranium. Rais wa China Xi Jinping amekutana na mwenzake wa Zambia Hakainde Hichilema mjini Beijing wakati taifa hilo la Afrika lililoelemewa na madeni likijitahidi kuimarisha uhusiano wake na China. Taarifa iliyotolewa na shirika la habari la serikali ya China CCTV imesema Rais Xi amesema urafiki wa China na Zambia umestahimili kile alichokiita dhoruba na mabadiliko ya kimataifa.
Kiongozi huyo wa China ameeleza kuwa taifa hilo linalenga kugeuza urafiki huo kuwa ushirikiano wa mafanikio kati ya nchi hizo mbili kuelekea enzi mpya. Katika habari za biashara, mamlaka ya udhibiti wa nishati na petroli nchini Kenya imetangaza bei mpya ya mafuta itakayoanza kutumika leo Septemba 15, 2023, ambapo imeweka rekodi ya kuuzwa shilingi 3611 kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hiyo. Bei hiyo inaendelea kuongezeka kulingana na marekebisho ya bei za mafuta ambazo zitaanza kutumika leo kwa mujibu wa taarifa ya kutoka EPRA. Bei mpya za mafuta jijini Nairobi zitakuwa kama ifuatavyo. Petroli itauzwa kwa shilingi 3611.19 kwa lita, diesel kwa shilingi 3457.11 na mafuta ya taa kwa shilingi 3427.93. Na hizo ndo kumi za siku tulizokuwepo nazo siku ya leo. Sina la ziada zaidi ya kutakia usiku mwema.